Na mtazamaji popote ulipo, hujambo, tukitumai kwamba jioni yako inakuendea vema kabisa siku hii ya Jumanne ya tarehe 10 mwezi Julai 2012. Karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo. Niite Manzu.
Naitwa Mary Kiobi, natumai umeshinda salama salmini.
Katika baadhi ya taarifa basi ambazo tumekuandalia kwenye KTN Leo jioni hii.
Polisi kutoka kitengo cha kupambana na ugaidi wanashuku kuwepo kwa unga zaidi wa kutengeneza vilipuzi.
Mahakama ya ICC ya mhukumu mbabe wa kivita Thomas Lubanga miaka 14 gerezani.
Ibada ya maombi yafanyika kwa waathiriwa wa mkasa wa shambulizi la Garissa.
Na fainali ya mita 3000 kufanyika leo usiku, huku wanariadha wengine watano wakitarajiwa kufuzu fainali nyinginezo. Na mtazamaji, basi karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Moja kwa moja tunaanza na taarifa ambapo polisi kutoka kitengo cha kupambana na ugaidi humu nchini wanaamini kuwa kungali kuna kilo zaidi ambazo zilisafirishwa humu nchini za ile aina ya kemikali ya Red RDX ambayo hutumika sana katika kutengenezea mabomu na milipuko vile vile. Haya yanajiri huku raia wawili wa Iran wakifika ama wakifikishwa mahakamani mapema hii leo na kuiomba serikali waachilie huru kwa dhamana, huku uchunguzi dhidi ya kesi inayowakabili ukiendelezwa na polisi.
Mohamed na Said Mansur walifika mahakamani hii leo wakiwa wanaiomba serikali kuwatoa kwa dhamana, lakini kiongozi wa mashtaka alisema kuwa kulingana na wandani kutoka kwa kitengo cha kupambana na ugaidi, polisi waliweza kunasa kilo 15 tu za unga ya kemikali ya RDX inayotumiwa kutengeneza mabomu, huku ikisemekana kuwa kungali na kilo 100 zilizosafirishwa hadi humu nchini. Mbele ya Jaji Paul Biwott, kiongozi wa mashtaka alipinga ombi hilo la kutaka washukiwa kuachiliwa kwa dhamana, huku kukiwa na madai kuwa polisi wanahabari kuwa washukiwa hao wana wajumbe wao humu nchini wanaoweza kutumika katika kutekeleza maafa makubwa zaidi. Raia hao wawili wa Iran walizuiliwa kwa wiki 3 sasa, huku wakiomba serikali waachilie kwa dhamana kutokana na kuzorota kwa hali zao za afya, kwa masharti kwamba wataikabidhi serikali ya Kenya vibali vyao vya usafiri kwa hofu ya kutoweka. Ijumaa wiki jana, maafisa 15 kutoka Israeli walifika humu nchini kufuatia uzito wa kuzuiwa kwa raia wawili wa Iran. Hapo jana balozi wa Marekani humu nchini ilitoa ushauri kwa raia wake wa humu nchini na wale walionuia kusafiri hadi Kenya, ikihofia maisha yao, huku ripoti za mashambulizi ya kigaidi yakizidi. Ifikapo tarehe 16 mwezi Julai, mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo raia hao Ahmed Mohamed na Said Mansur watawachiliwa kwa dhamana hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mbabe wa kivita kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Thomas Lubanga, ndiye amekuwa mtuhumiwa wa kwanza kuhukumiwa na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC. Mahakama hiyo imemfunga Lubanga kifungo cha miaka 14. Hukumu hiyo ilitolewa asubuhi ya leo baada ya Lubanga kupatikana na hatia ya kuwatumia vijana wadogo kama wanajeshi kati ya mwaka 2002 na 2003 kaskazini mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Suffered by the victims.
Thomas Lubanga atahudumu miaka 14 gerezani. Hii ni baada ya mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za jinai kutoa uamuzi huo. Hukumu hiyo ndiyo ya kwanza kutolewa na mahakama hiyo ya ICC iliyoundwa miaka 10 iliyopita.
If the statute and do not provide.
Lubanga anadaiwa kutumia watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 15 kama wanajeshi na kupelekea majaji kupitisha kwa kauli moja kwamba alikuwa na hatia.
Since any aggravating factors established by the chamber may have a significant effect on the overall length of the sentence, are not limited to the facts and circumstances described in the confirmation decision.
Swala Lubanga alikuwa akilipinga tangu kuanzishwa kwa kesi yake tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2009. Tarehe 16 Machi mwaka 2006, mahakama hiyo iliamuru kukamatwa kwa Lubanga na kuwekwa kizuizini, swala lililopelekea mahakama ya kimataifa kutoa miaka aliyohudumu kabla amri hii kutolewa.
The court shall deduct the time spent in detention in accordance with an order of the court. The court may deduct any time otherwise spent in detention in connection with conduct underlying the crime.
Awali waendesha mashtaka walikuwa wamependekeza afungwe zaidi ya miaka 30, huku aliyekuwa mwendesha mashtaka mkuu Luis Moreno Ocampo akitaka adhabu kali zaidi dhidi ya Thomas Lubanga, kwani kulingana naye ni dhuluma na unyanyasaji wa binadamu wa hali ya juu.
Under this provision, offence of violence is an aggravating factor that should be reflected.
Japo jopo la waendesha mashtaka limelimbikiziwa lawama ya kutokuwa na ushahidi wa kutosha, swala lililopelekea wakati mmoja majaji kumtaka aachiliwe huru kwa kuendesha kesi dhidi ya madai na wala sio ushahidi.
As the Chamber described in judgment, principal historical precise number or proportion of the recruits who were under 15 years. Committed jointly with other persons the crime of enlisting children under the age of 15 years into the UPC to 12 years.
Kuhukumiwa kwa Bwana Lubanga kumehusishwa na machafuko yanayoendelea nchini Kongo, huku shirika la kutetea haki za kibinadamu likikadiria kwamba takriban watu 60,000 walipoteza maisha yao.
And third, for having committed jointly with other persons the crime of using
Japo upande wa Lubanga bado haujatoa mwelekeo wao. Kufikia sasa ni mataifa 6 tu yaliyokubali kuchukua mahabusu wa ICC, japo ICC haijatoa mwelekeo wa ni wapi mahabusu hao watatumikia vifungo vyao.
to participate actively in hostilities to 14 years. But was aware that in the ordinary
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo ya hukumu ambayo imetolewa mapema hii leo na mahakama ya ICC kule maeneo ya Hague ndio inatufikisha kwenye swali la kauli yako jioni hii, ambapo leo tunakuuliza, je, unadhani hukumu ambayo imetolewa kwa Thomas Lubanga inamstahiki kulingana na mashtaka ambayo yalikuwa yakimkabili? Je, unadhani hukumu iliyotolewa kwa Thomas Lubanga inamstahiki kulingana na mashtaka ambayo yalikuwa yakimkabili?
Kama ilivyo desturi, mtazamaji, tuma maoni yako kwenye nambari 8040 na mwishoni mwa